Kama unavyofahamu ni siku ya jana tu ambayo alipelekwa mahakamani alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai, namzungumzia Lengai Ole Sabaya. Hii ni taarifa ambayo kwa Tanzania nzima nadhani iliweza kuenea kwa ukubwa wa aina yake. Ni kutokana na tuhuma kadhaa zinazomkabili akidaiwa kwenye tuhuma zipatazo 6, ikitajwa pamoja pia na unyang'anyi kwa kutumia silaha, lakini uhujumu uchumi ni moja ya kesi ambazo zimetajwa kwenye idadi ya kesi 6 alizonazo, ikiwa ni pamoja pia na rushwa kwa maana ya corruption imetajwa humo na nyingine nyingi ambazo zilitajwa na DPP kwa maana ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka msaidizi ambaye alizungumza mara baada ya kesi hiyo kuahirishwa mpaka tarehe 18 mwezi huu itakaposomwa tena katika mahakama kuu pale Sekei, na ilisomwa kunako mkoa wa Arusha ambako alitolewa Hai na kuletwa Arusha na alikaa mahabusu, huku pia TAKUKURU akiwa ameshakwisha kufanya kazi yao ya uchunguzi kwa kina mpaka walipoamua kumpeleka mahakamani na ili aweze pia kuleta utetezi wake, na tarehe 18 itasomwa tena na kuweza kuleta maridhiano na kile ambacho atakuwa ameweza kukipitia. La sasa na kukumbusha kwamba usiku wa leo tarehe 5 Juni 2021, Lengai Ole Sabaya akiwa amekilaza kichogo chake sehemu ya nyuma ya kiganja chake, mwili wake ameulaza chali juu ya sakafu ya baridi, akitazama dari la chumba cha mahabusu ambacho taa zake hazizimwi usiku kucha. Kelele za wenyeji wake zinamgasi, lakini hazimtoi kwenye lindi la mawazo, majuto na masikitiko. Anashindana sana na machozi yanayolazimisha kutoka. Hii ni kalamu ya wakili Malya, anaandika. Anakumbuka alivyokuwa analala kwenye mahoteli bila ya kulipa. Anajua kuwa leo ni siku nyingine nyingi zijazo hatolipia mahali atakapolala wala hatobuguziwa kuhusu malipo, lakini wasiwasi wa kulawitiwa na wenyeji, walawiti kupigwa na wababe wa jela, kupewa adhabu na askari wa magereza walinda nidhamu, na wasiwasi wa kukutwa na hatia juu ya mashitaka yanayomkabili au kuongezewa mashitaka unakuja kwa pamoja. Anajuta na aoni tumaini mbele yake. Anakumbuka mteuzi wake na anatamani ajiunge naye, lakini hana fursa ya kufanya hivyo. Anajuta kwa nini alizaliwa, lakini hawezi laumu matokeo ya matendo ya wazazi wake. Anajuta kuteuliwa, lakini anajua kuna wenzake waliteuliwa kama yeye na kamwe hawakufanya mabaya aliyofanya yeye, na hivyo wako salama. Anajisikia dhariri, amevaa sweta lakini anasikia baridi, yuko na watu wengi lakini anajihisi mpweke. Anakumbuka mazungumzo yake na Godbless Lema anayomkumbusha kwamba anayekuteua sio Mungu. Anatamani siku ijirudie, akubali ushauri wa Lema, lakini anajua haiwezekani. Anajipa moyo kwamba yeye ni kidume na pengine atashinda vita hii, lakini uhalisia unamjia. Unakumbuka kwamba dunia nzima inajua ubaya wake. Anajaribu kugeuka alale kwa ubavu, lakini mtu wa pembeni yake ni mnene na koroma kwa nguvu. Anatamani angepata angalau konyagi ndogo imsaidie kulala, lakini Kisongo ni gereza lenye ulinzi, angalau hawezi pata huduma hiyo kwenye usiku wake wa kwanza ndani ya ngome. Anawakumbuka jamaa na marafiki zake aliokuwa anafanya nao starehe, waliokuwa wanamfurahia, akijaribu kujipa moyo kwamba wanaweza kumsaidia. Anakumbuka kwamba nao wanatafuta uteuzi, hivyo hawawezi jitokeza kusimama upande wake. Anafumba macho kuzuia machozi, anatamani apate usingizi alale. Mawazo yanakatisha kwa usiku huu, lakini wapi? Anasikitika tena, analaani usiku itakayotangazwa mwenda zake amekufa. Analaani siku aliyoenda TAKUKURU. Analaani vibaya sana kwa wito wa barua. Analaani ndugu zake ambao hawakumshauri aache ubaya. Analaani marafiki zake waliokuwa wanamuita jembe la kazi. Anainua mkono wake kutazama imefika saa ngapi. Hakuna saa mkononi kwake. Anakumbuka kwamba yuko jela na huko saa mkanda na viatu haviruhusiwi. Anajisonya kimoyomoyo na sasa anajilaani mwenyewe. Hii imeandikwa na wakili John Malya. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vimeandikwa ni kutokana na lile ama ile taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa wengi wanasubiri tarehe ya 18 mwezi huu. Ni kipi ambacho kitatolewa? Je, atakutwa na hatia ya mashitaka 6 Ambayo yanamkabili Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai na ambaye kwa kiasi kikubwa kumekuwa na tuhuma mbalimbali ambazo pia zikimkabili hapa na pale, na hizo ndizo ambazo zinakwenda kuthibitishwa ama kukanushwa pale tu ambako hukumu itasomwa tarehe hiyo ya 18 Juni, kama mambo yatakamilika na majaji ama wasimamizi wa kesi hiyo wataeleza wazi mbele kile ambacho kitakuwa kimechukua nafasi. Na hata jana mara baada ya kesi hiyo kuendelea, DPP msaidizi aliweza kutoa taarifa kitu gani ambacho kimetokea, akiwa ndiye pia alitoa taarifa kuhusu mashitaka yanayomkabili Lengai Ole Sabaya ambaye kwa kiasi kikubwa yupo katika gereza, kwa maana mara baada ya hapo alirudishwa rumande ili pia kusubiri tarehe hiyo, kwa maana ya wiki moja ipite ili kufika tarehe 18, na hapo sasa ili kuweza kufahamu kitu gani ambacho kitafuata katika hatua hiyo nyingine, na yote ambayo kwa kiasi kikubwa pia yalichukua nafasi. Alikuwa kwenye ulinzi mkali kwa maana ya kile ambacho kiliweza kuchukua nafasi. Alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Sabaya na wenzake watano wamesoma mashitaka ya uhujumu uchumi, utakatishaji fedha na unyang'anyi kwa kutumia silaha. Katika kesi hizo Sabaya amesomewa mashitaka 6 peke yake. Kesi hizo hazina dhamana na itatajwa tena Juni 18 mwaka 2021. Kesi zote hizo wala hazina dhamana, na ndiyo taarifa rasmi ambayo sasa tunaendelea kuipokea na tutasubiri kwa tarehe 18 kuleta ripoti nyingine kuhusu kile kitakachochukua nafasi katika kesi hiyo, na je, hukumu ina